Karibu sana, hii ni Talent TV. Taarifa ambazo tunazo zinasema Morrison hatihati kuivaa Yanga. Ni kwamba tu nyota mpya wa Ken Gold Bernard Morrison huenda akakosa baadhi ya michezo ya kikosi hicho baada ya kupewa program maalum za mazoezi na kocha mpya wa timu hiyo Mserbia Herrick baada ya kuungana na mastaa wenzake kikosini. Sasa akizungumza, daktari wa timu hiyo Amina Idi Turu alikiri nyota huyo kupewa program maalum za mazoezi huku akishindwa kuweka wazi kama ni majeruhi anaweza akakosa michezo ijayo ya kikosi hicho hususan ujao wa Yanga. Sasa kwa upande wa ofisa habari wa Ken Gold Joseph Mkoko, yeye anasema wachezaji wote wako fiti kwa ajili ya mchezo wao ujao dhidi ya Yanga, huku akikiri ni kweli nyota huyo amepewa program na benchi la ufundi na anaendelea pia vizuri. Sasa hata hivyo, taarifa za ndani zilizopewa kuhusiana na nyota huyo, taarifa za ndani kumuhusu nyota huyo wa zamani wa Simba na Yanga, bado hayuko fiti kucheza michezo ya hivi karibuni kutokana na majeraha aliyowahi kuyapata ama alikuwa nayo baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti na kukaa nje kwa muda mrefu. Sasa taarifa ndio hizo kwamba Bernard Morrison huenda ikawa akakosekana katika mchezo unaokuja wa NBC Premier League Yanga itakapokucheza na Ken Gold. Kumbuka Yanga ametoka kushinda dhidi ya Kagera katika uwanja wa KMC Complex magoli 4-0. Sasa taarifa ndo hizo zinazosema kwamba huenda ikawa Morrison ambaye ni ingizo jipya, na kumbuka walifanya pia utambulisho Ken Gold katika kuhakikisha tu wanabakisha timu hiyo katika NBC Premier League, na miongoni mwa wachezaji ambao ni wapya walioingizwa waliosajiliwa dirisha dogo la usajili, basi Bernard Morrison ni miongoni mwao. Sasa usisahau pia kuna Chilwa Obrey, lakini pia kuna yule Zawadi Mauya ambaye alishaitumikia Young Africans. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi mimi nakuomba fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Swaleh, nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.